Tunaanzia huko Ruangwa. Hatimaye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itaendelea kuungana na wananchi katika kuimarisha miundombinu ya elimu ili kuhakikisha watoto wanapata elimu bora na kutimiza ndoto zao. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amebainisha hilo wakati alipotembelea shule za sekondari za Lucas Malila na Mary Majaliwa zilizopo Ruangwa mkoani Lindi. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anaweza sababu amekuwa kiongozi imara, ameendelea kusisitiza kuwa yupo pamoja na wananchi. Waziri Mkuu amesema kuwa pamoja na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuweka mkazo katika kuipa hadhi sekta ya elimu, pia amewekeza kwenye elimu ya watoto wa kike kwa kuweka sheria zitakazomwezesha mtoto wa kike kutimiza ndoto zake. Mkuu wa mkoa wa Lindi Zainabu Telack amesema kuwa mkoa huo unatekeleza mpango mkakati ambao unafanywa na mapitio kila mwaka ili kuona mwenye upungufu kwenye lengo la kurekebisha walipokosea na kukuza ufaulu kwa shule mkoani Lindi. Ni taarifa kutoka huko Lindi. Hatimaye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itaendelea kuungana na wananchi katika kuimarisha miundombinu ya elimu ili kuhakikisha watoto wanapata elimu bora na kutimiza ndoto zao. Na taarifa kutoka huko Geita, hatimaye halmashauri ya wilaya ya Geita imetoa pikipiki 9 aina ya box ambazo zimetolewa na serikali kwa watendaji wa wilaya hiyo kwa ajili ya kuwasaidia kufanya shughuli za ukusanyaji mapato na kwenda halmashauri kwa ajili ya shughuli za wananchi. Akizungumza mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Geita Charles Kizungu amesema pikipiki hizo ni mwanzo, kwani halmashauri na kata 37, hivyo wataenda kwa awamu ili watendaji wote wapate pikipiki. Ni taarifa kutoka huko Geita. Halmashauri ya wilaya ya Geita imetoa pikipiki 9 aina ya box ambazo zimetolewa kwa serikali kwa watendaji wa wilaya hiyo kwa ajili ya kuwasaidia kufanya shughuli za ukusanyaji mapato na kwenda halmashauri kwa ajili ya shughuli za wananchi. Taarifa kutoka huko Arusha, hatimaye jeshi la polisi mkoani Arusha limepokea msaada wa pikipiki mbili zenye thamani ya shilingi milioni 6,100,000 kutoka hoteli ya kitalii ya Green Maila iliyopo mkoani humo kwa lengo la kuunga mkono juhudi ya serikali za kuhakikisha watalii wanakuwa salama wakati wowote. Akipokea pikipiki hizo, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi wa polisi ACP Justin Masejo, pamoja na kushukuru hoteli hiyo, alisema pikipiki hizo zitakuwa ni msaada mkubwa wa kuhakikisha usalama hasa kwa watalii wanaofika mkoani hapo, kwa kuzingatia kuwa Arusha ni kitovu cha utalii. ACP Masejo amebainisha kuwa pikipiki hizo zitatumiwa na askari wa kituo hicho kwa pamoja na utalii wa diplomasia ambao walipewa mafunzo maalum toka chuo kikuu Mtakatifu Agustino ya namna bora ya kuwahudumia watalii na kuhakikisha usalama wao kupitia programu ya utalii salama. Meneja msaidizi wa hoteli hiyo Vikram Sang amesema wametoa pikipiki hizo kuunga juhudi za jeshi la polisi kutokana na kazi kubwa wanayoifanya ya kuhakikisha Arusha inakuwa salama hususan kwa wageni wanaofika mkoani hapo. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Jeshi la polisi mkoani Arusha limepokea msaada wa pikipiki mbili thamani ya shilingi milioni 6,100,000 kutoka hoteli ya kitalii ya Green Mail iliyopo mkoani humo kwa lengo la kuunga mkono juhudi ya serikali za kuhakikisha watalii wanakuwa salama wakati wote. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.